Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Maasai Channel. Ikiwa ndio mara ya kwanza unajiunga nasi, nikukumbushe kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ikiwepo YouTube, Facebook, Instagram pamoja na mitandao yote ya kijamii, bila kusahau kushare na kulike, lakini pia unaweza ukaacha ujumbe wako pale nasi tutaupitia. Na leo niko na mwenzangu hapa studio, bila shaka natamani tusikie majina yake ili tuweze kuendelea. Karibu.
Kwa majina yangu mimi naitwa Ezekiel Liza, ndiye mkurugenzi wa channel hii ya Maasai Channel.
Sawa sawa. Basi karibu, na leo tumekuja na kitu kipya. Leo tunataka tutazame ama tuangalie nyimbo tano zilizoimbwa na wasanii wetu ama waimbaji wa nyimbo za Injili kwa maana ya ndugu zetu wa jamii yetu ya Kimaasai, na nyimbo ambazo zimeweza kufanya vizuri katika mtandao wa YouTube, na naamini utabarikiwa na utaenda kuona mambo mengi. Karibu. Bila kupoteza wakati, wimbo wa kwanza ambao nataka tuwaonyeshe na tuone ni wimbo wa Paulo Siria. Bila shaka huu ni wimbo ambao watu wengi wameweza kufuatilia, kutazama pia katika mitandao ya kijamii, na wimbo huu unaitwa Mekimenu. Ni wimbo mzuri sana ambaye ameimba Bwana Paulo Siria. Bwana Ezekiel, hebu tuambie wimbo huu unaweza kusema nini kuhusiana na wimbo kabla hatujaona wameangalia watu wangapi?
Wimbo wa Paulo Siria, wimbo inaenda kwa jina la Mekimenu Entomononi Ai. Kiukweli ni wimbo fulani ambayo imekuwa na mvuto, lakini ni wimbo ambayo imepokelewa sana. Yaani sasa hivi enijing atua Irmaasai, ukipita tu hata ndani ya Wamasai, idol ake eranyitae, idol ake iltung'anak entomononi ai, entomononi ai.
Kesipa kweli kabisa.
Lakini ni kwa sababu ya ujumbe mzuri uliopo katika wimbo huo.
Sawa sawa.
Kiukweli inafundisha, lakini pia inajenga. Na tukiongelea nyimbo hiyo, kwa nini tumeamua kuongelea? Ni kwa sababu ni wimbo ambao umeshatazamwa sana. Wimbo huu sasa hivi ina miezi miwili tangu imetoka, na imeshatazamwa na watu karibia 349,000.
Tangu imetoka. Iltung'anak kumok oleng lelo oing'ura ilo sinkolio. Iltung'anak oobaya 349,000 ninche iltung'anak oidipa aing'ura ilo sinkolio le Paulo Siria tiatua lapaitin aare ootulusoitie. Neeku pongezi sana kwake Bwana Paulo Siria. Sawa, tuangalie wimbo wa pili, na bila shaka hebu tuambie ni wimbo upi wa namba 2 ambao umeweza kufanya vizuri katika mtandao wa YouTube?
Ore osinkolio liare ambao ni wimbo wa pili iliyofanya vizuri hasa kwa muda mfupi ni wimbo wa Timo Opoti.
Bila shaka tunapozungumzia kuhusiana na Timothy Opoti, tunamzungumzia msanii ambaye anafanya vizuri upande wa nchi yetu ya jirani kwa maana ya Kenya, lakini pia ni mwimbaji wa jamii yetu ya Kimasai.
Ndio.
Sawa.
Yeah, unajua sasa sisi tunazungumzia hivyo kwa sababu sisi wote ni Wamasai, ni kitu kimoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ameimba wimbo unaitwa Oltau Lenkai. Kwa sasa hivi ina miezi miwili na wameshatazama watu 108,000.
Okay. Wow, elaki nabo onkalifuni siet. Watu 108,000 wameshaangalia wimbo.
Watu 108,000.
Elaki nabo onkeek isiet.
Oh, okay.
Ntoidipa aing'urai ilo sinkolio tiatua lapaitin aare. Sapukin taa kulo lewa oleng. Ijo kegira sinkolioitin lenye aapuo oleng spidi nejia.
Kai sinkolio sidan. Unajua sio rahisi pia ufuatiliwe kama unatoa nyimbo ambazo hazieleweki.
Kesipa.
Lazima uwe na kitu kinaitwa kibali.
Lakini mara nyingi nyimbo za Timothy Opoti zimekuwa zikifuatiliwa sana. Huyu jamani anaimba nyimbo ambayo kidogo zinagusa, zina ujumbe, ni wimbo ambao unakita ndani kabisa, inagusa maisha ya kiroho ya mtu.
Yeah, ni muhimu kwa sababu ndo kazi aliyoichagua kuifanya. Unajua kazi yoyote ukiichagua kuifanya, lazima ujaribu kutafuta namna ya kuboresha kazi yako. Yule ni mtumishi na anahubiri kupitia nyimbo. Kwa hiyo kazi yake kubwa anayoifanya ni kukaa chini na kufikiria ni ujumbe gani nitapeleka katika jamii, hasa kwa njia ya nyimbo. Kwa maana ni mtumishi, yani ni mchungaji, sema yeye ni kwa njia ya uimbaji, anahubiri.
Ya nyimbo anahubiri lakini kwa kuimba. Sawa sawa.
Kwa hiyo nyimbo zake zimekuwa ni nyimbo ambazo zina ujumbe mzuri na ndio maana zinafuatiliwa sana na watu wengi.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi mwenyewe nampenda sana Opoti na huwa namfuatilia sana, na nimebahatika pia kumuona wakati fulani alikuja katika mkutano wa Injili hapa Longido na niliweza kukaa naye. Ni mtumishi mzuri na anaimba vizuri kwa kweli. Nilibarikiwa kupata muda wa kukaa na yeye. Okay, bila kupoteza wakati naomba moja kwa moja tuangalie wimbo wa tatu ambao pia ni wimbo ambao umefanya vizuri katika mtandao wa YouTube, na huyu ni Charity Tajo. Bila shaka naye ni mwimbaji pia kutoka Kenya.
Naye ni mwimbaji kutoka Kenya.
Unamzungumziaje Charity Tajo kabla hatujaona wimbo wake umefanya kwa asilimia ngapi?
Charity Tajo ni msanii ambaye ni maarufu pia. Lakini tuliona amenyamaza kidogo kwa muda.
Kwa muda. Kuna wakati alikaa kimya na dunia ilizungumza, vipi mbona watu wamekaa kimya, lakini siku hizi ameonekana amerudi upya.
Ya, sasa sisi hatutojua sana, hatujui sana nini sababu ya yeye kukaa kimya, lakini tukipata wakati tutakutana naye, tutamuuliza kama Maasai Channel ili tujue ni changamoto gani amekutana nayo.
Sawa sawa. Sawa.
Na amerudi kwa kishindo. Amerudi tena kwa kishindo kikubwa sana, kwa sababu amerudi na akaona ni nani ambaye naweza sasa hivi nikafanya naye kazi ambayo yupo kwenye chati.
Sawa sawa.
Akawaza sana, lakini baadaye akawaza akaona mtu sahihi ni Paulo Siria. Akaamua kuja kwenye studio za Paulo Siria ambazo zipo Moshi pale, Moshi pale Kia. Wakaenda wakatengeneza audio, wakatengeneza na video pale pale.
Bila shaka huo wimbo nimebahatika pia kuona na wameshirikiana, na kuna mahali Paulo Siria alionekana pia kwenye ule wimbo. Kwa maana hiyo kuna kitu Waswahili wanaita kolabo, wameweza kufanya kolabo. Sijajua kikwetu tunahitaji. Kile mare jongolabo anakata kitu.
Ela hada ina kolabo.
Osinkolio bora ngara iltung'anak aare arany.
Ya, sawa, ni jara kitu.
Wow, kaja iltung'anak ootodua ele sinkolio? Ni watu wangapi ambao kwanza huu wimbo umetoka muda gani?
Ni wimbo ambao umetoka baada ya wiki mbili mpaka sasa.
Kutoka sasa.
Kutoka sasa. Lakini imeshatazamwa na watu 35,000.
Wow. Bila shaka ni neema kubwa na ni kibali kubwa. Ndani ya wiki mbili wimbo wako unaangaliwa na watu 37,000 ni kitu ambacho ni kubwa sana. Bila shaka naamini itakuwa inamjengea yeye imani ya kuendelea, lakini pia inamtia moyo wakati mwingine.
Ni ujumbe. Ni ujumbe. Ujumbe upo kwenye nani, kwenye wimbo huu.
Sawa sawa.
Ndio maana watu 35,000 wameweza kuangalia. Ukijaribu kuangalia subscribers wake nadhani ni 9,000 kama na 500 hivi sasa hivi alionao.
Wow.
Lakini wameweza kuangalia watu 35,000. Kwa sababu mtu yani kila anayetazama wimbo huu anajikuta anabarikiwa. Sasa zile baraka anashiriki na wenzake, kwa maana anashare tena na yeye. Ndio maana zikapatikana viewers like nani viewers 35,000.
Moja kwa moja tuelekee wimbo namba 4, na bila shaka huyu ni Bwana Titicus.
Yeah.
Huyu ni kijana mdogo ambaye anakuja kwa kasi sana.
Ni mtaalam sana huyu jamaa.
Huyu jamaa ni fire.
Yeah, ni fire yani.
Unamzungumziaje bwana mdogo huyu?
Ni jamaa ambaye kiukweli yani kama ni mtumishi, ni mtumishi haswa. Kwa sababu ni kati ya waimbaji ambao nyimbo zao zimekuja na ujumbe mkubwa na ni mzuri sana kwenye jamii.
Sawa sawa.
Na tumeona amenyamaza kidogo, kaikitadua sasa hivi amerudi kwa kishindo sana. Kie huyo nafikiri amekuja na album.
Sawa sawa.
Kwa sababu mpaka sasa kuna nyimbo kama 3 ameshaweka kwenye channel yake ya YouTube. Na nyimbo zake zina siku 9 tu.
Kabla hatujaona wimbo wake umeangaliwa na watu wangapi, binafsi huyu jamaa nampenda sana. Ni kijana mdogo ambaye anafanya vizuri, na mimi wanabarikiwa sana pale ninavyoona vijana wenzangu wanafanya vizuri na wanawika, wanavuma katika nyanja za kimataifa. Ni jambo ambalo linapendeza. Lakini huyu jamaa ana siri kubwa. Ni yeye peke yake ndo nimemuona ana Kimasai fulani yenye mafumbo mengi. Yaani Kimasai yake ina mafumbo mengi kama vile ore enkeju nejo ereyiet, ore elukunya nejo endukuya, ore enkaina nejo endaket. Huyu jamaa ni mtaalam sana, ni mtu ambaye kidogo anafanya kutikisa jamii yetu ya Kimasai.
Ya, ni mwimbaji. Kama nilivyokuambia kuhusu kama Opoti.
Opoti unajua naona anatoa nyimbo nyingi kwa muda mfupi. Sasa huyo pia naweza nikamfananisha na Opoti kwa sababu ni wasanii ambao wakiachia nyimbo, anaachia nyimbo ambazo zimeenda shule.
Tuambie sasa, wimbo wake umetoka ndani ya siku 9. Wimbo unaitwaje na umetazamwa na watu wangapi mpaka sasa?
Wimbo inaitwa Sinkaisho. Imetoka siku 9. Imetoka yani ni siku ya 9 leo tangia nyimbo hiyo itoke.
Sawa sawa.
Na imeshatazamwa na watu 35,000.
Ni kijana anayetisha sana huyu.
Yeah, anatisha. Yani inaonyesha namna gani kwamba mashabiki wake wamemiss.
Sitaki kuzungumza mengi kuhusiana na yeye, lakini ni kijana ambaye anafanya vizuri. Tuachane na hayo bwana. Tuangalie wimbo namba 5. Wimbo mzuri bwana. Hebu tuangalie bwana, kuna kijana mwingine, ni kijana mdogo pia anafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, bwana Selembo James. Unamzungumziaje Selembo?
Selembo James. Kwanza ni wasanii ambao nadhani nikasema wanaenda na wakati.
Tunaweza tukawasema ni wasanii wa kizazi kipya.
Wasanii wa kizazi kipya.
Wow, yani ilaranyak leishoi ng'ejuk.
Ya, he la nale shongejo. Kwa hiyo ni wasanii, yani kuna uimbaji fulani ambao anafanya uimbaji, yani naye sasa hivi nyimbo zake ni nyimbo ambazo kidogo unaona kabisa huyu mtu amekaa kaumiza akili akatengeneza ngoma iliyoenda shule. Ukiangalia nyimbo zake sasa hivi ni nyimbo ambazo zinapigwa sana kwenye masherehe, kwenye matukio mbalimbali. Lakini kwa sababu gani? Ni nyimbo ambazo zimeimbwa na vijana.
Sawa sawa.
Tena vijana ambao wana nguvu, lakini pia wanajua.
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 Na neno la Mungu pia limesema, nimewaandikieni ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu, mna uwezo wa kupambana. Kwa vijana wa kizazi kipya, jamii yetu ya Kimasai wanapambana, tuwape sapoti.
Ni muhimu tuwapeni sapoti. Hata sisi tunachokifanya hapa tunawapa sapoti kwa sababu tunawatangaza, mwisho wa siku watafika mbali na ni jambo zuri. Na mtazamaji wa Maasai Channel, tunaomba tu jaribu kuwafuatilia wasanii hawa kwa sababu ni wasanii ambao ni wa kwetu na wanafanya vizuri. Kwa hiyo hebu na sisi tusapoti kazi zao kwa njia yeyote ile. Kwa hiyo
Bila kusahau wimbo wa Selembo inaitwa Enashe, kwa maana ya shukrani.
bana, wimbo wa Selembo inaitwa Enashe. Ina mwezi mmoja tangia itoke na imeshatazamwa na watu 128,000.
Wow. Iltung'anak elaki nabo oltung'anak tikitam nkalifuni tikitam aja.
Tira maiset.
Ni watu wengi sana. Iltung'anak kumok lelo oleng oing'ura ilo sinkolio tening'or enkata natupukuo oltung'anak oidipa aing'ura. Naa ore taa kulo tung'anak mee duo ake ninche ake ootadua tiatua dunia. Etii kumok ootang'amutua ake toosimui, irriwakaki, kake etii iltung'anak oing'orita tiatua ormtandao.
Yeah, ore oshi osinkolio enepuku naa wengi wanapokea na kupokea, wengine wana download kwa
Sawa sawa.
yani kuna watu wengi sana ambao hawana simu kubwa. Kwa hiyo ikitoka, wengine wenye simu ndogo wanaangalia, wengine wanaweka kwenye TV, wengine wanaangalia popote pale. Kwa hiyo nyimbo inazidi kusambaa. Kwa hiyo moja kwa moja ni hao ni watu tu waliotazama mtandaoni.
Sawa sawa.
Lakini ukijaribu kufikiria ni wangapi wamesikiliza huku nje, kiukweli ni mamilioni ya watu.
Ni wengi zaidi. Sema neno la mwisho kwa watazamaji wa Maasai Channel.
Ninachoweza kusema ni kwamba tushikeni vya kwetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niwaambie tu watazamaji wa Maasai Channel waendelee kufuatilia Maasai Channel kwa sababu ni channel ambayo ina maono makubwa sana juu ya jamii hii ya Kimasai. Lazima tuhakikishe kwamba tunaipeleka hii jamii mbele kwa mengi mazuri. Tunaomba pia kama una ushauri tuandikie kwenye mawasiliano yetu yaliyoko hapo, utatupata na ushauri wako tutaufanyia kazi.
Ndivyo anavyotamatisha Bwana Ezekiel ambayo ni muasisi wa Maasai Channel, na mimi sina la ziada. Tukutane wakati mwingine. Jina langu ni James Patiat. Bye bye.
Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.